Karibu katika kipindi hiki kizuri cha simulizi na historia ya watunzi wa nyimbo za Kristo. Leo tunaangalia wimbo nambari 43 katika nyimbo za Kristo, wimbo unaosema furaha gani? Furaha gani? Wimbo huu unaeleza lengo la furaha kamili katika maisha ya wafuasi wa Yesu. Wimbo huu nambari 43 ni wimbo ambao pia ni maarufu, unafahamika na wengi wamekuwa wakiimba, lakini ni wimbo ambao ukitafakari ujumbe wake ni maneno ambayo yanatutia moyo sana namna ya kuweza kutembea katika maisha yetu tukiwa na furaha kamili ikiwa tutamtegemea Yesu katika maisha yetu. Furaha gani na ushiriki nikimtegemea Yesu tu, baraka gani tena amani nikimtegemea Yesu tu. Tegemea salama bila hatari, tegemea, tegemea Mwokozi Yesu. Furaha gani na ushiriki nikimtegemea Yesu tu. Wimbo huu ulitungwa mwaka wa 1887 na mtunzi wa wimbo huu ni Profesa Anthony Johnson. Anthony Johnson alizaliwa mwezi wa 5 mwaka wa 1858 huko Virginia, Ulaya. Historia inaeleza kuwa Anthony alisoma na kufanikiwa kutunukiwa tunu ya kuwa profesa, kiwango cha juu kabisa cha elimu. Pia katika maisha yake alifanikiwa kuchapisha takribani vitabu 60 na kuhudumu kama mzee kiongozi wa muziki katika kanisa la Presbyterian kwa miaka mingi. Na ilipofika mwaka wa 1924 mwezi wa 9, Johnson alifariki dunia. Siku moja katika nyakati za usiku, Anthony Johnson alipofika nyumbani kwake huko Alaba, Ulaya, akitokea kaskazini, alikuta kuna barua mbili zikiwa mlangoni kwake, na zote zilitoka kwa wanafunzi wake wawili aliowafundisha wakati akiwa mwalimu katika jimbo la Carolina Kaskazini. Kila barua ilionyesha kuwa mwandishi amepoteza mke wake mpenzi, na cha ajabu, wanawake wote walifariki katika siku moja. Profesa Anthony aliguswa sana na jumbe zilizokuwa katika barua zile, na kwa sababu ya huzuni ilikuwa imeujaza moyo wake kutokana na taarifa hizo, aliamua kurejea katika Biblia Agano la Kale ili kupata maneno yatakayowafariji rafiki zake. Barua zile zilikuwa zina ujumbe ambao unaonesha ambao walikuwa wanafunzi wake walipoteza wake zao kwa siku moja. Na hivyo barua hizi zilimgusa sana Anthony, na akatafakari ya kwamba ni ujumbe gani ambao unaweza ukawa na faraja kwa familia zile ambazo zimepoteza wapendwa wao. Ndipo alipofungua katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 33 na ule mstari wa 27. Fungu hili linasema, Mungu wa milele ndiye makazi yako, na mikono ya milele i chini yako, na mbele yako umemsukumia mbali adui, akasema angamiza. Maneno haya aliyasema Musa akiwa anawafariji wana wa Israeli kabla hajafa, na yalionekana kuwa na mvuto na faraja ya pekee sana. Hivyo profesa alipoyasoma maneno haya akaamua kuyatumia kujibu barua zote mbili kutoka kwa wanafunzi wake ambao walikuwa wamefiwa na wake zao. Baada ya kumaliza kujibu barua zote mbili, ndipo alianza kufikiri juu ya wengine ambao wanasumbuka kwa matatizo mbalimbali. Kutokana na fikra hizo, aliandika maneno ya tuni ya wimbo huu na kutuma kwa rafiki yake aliyeitwa Elisha Hoffman, mwandishi na mtunzi wa tuni nyingi za nyimbo. Huyu Elisha Hoffman alikuwa akiishi Pennsylvania. Elisha alitumia maneno aliyotumiwa na Profesa Anthony kutengeneza beti tatu za wimbo huu na kumrudishia Profesa Anthony, ambaye naye pia alizipanga katika mfumo wa muziki na kutuma kwa wanafunzi wake wawili waliokuwa wakiomboleza ili kuweza kuwafariji. Wimbo huu nambari 43, ukiangalia maneno yake yana faraja kubwa. Ubeti wa kwanza anasema, furaha gani na ushiriki nikimtegemea Yesu tu, baraka gani tena amani nikimtegemea Yesu tu. Ubeti wa pili unasema, nitaiweza njia nyembamba nikimtegemea Yesu tu, njia itazidi kuwa rahisi nikimtegemea Yesu tu. Katika misukosuko unaweza ukawa unapitia njia nyembamba, lakini ikiwa utamtegemea Yesu, njia itazidi kuwa rahisi ikiwa utamtegemea Yesu. Ubeti wa tatu unasema, sina sababu ya kuogopa. Sina sababu ya kuogopa nikimtegemea Yesu tu. Atakuwa karibu daima nikimtegemea Yesu tu. Ndugu yangu mpendwa, huna sababu ya kuogopa kitu chochote ukimtegemea Yesu tu. Daima atakuwa karibu nawe ukimtegemea Yesu tu. Na chorus yake inasema, tegemea salama bila hatari, tegemea Mwokozi Yesu. Unapomtegemea Yesu Mwokozi, unakuwa salama bila hatari, bila wasiwasi. Mtegemee Yesu, atakuwa faraja katika maisha yako. Fungu elekezi kwa wimbo huu, Torati 33:27 mstari anasema, Mungu wa milele ndiye makazi yako, na mikono ya milele i chini yako, na mbele yako amemsukumia mbali adui, akasema angamiza. Mtegemee Yesu katika maisha, utakuwa na furaha tele na amani tele. Hapo ndipo utakapokuwa salama, utaweza kupita njia nyembamba ukimtegemea Yesu, njia itakuwa rahisi. Huna sababu ya kuogopa jambo lolote ikiwa utamtegemea Yesu. Bwana akubariki sana kwa tafakari hii. Tuombe. Baba, asante kwa neno hili. Tusaidie Bwana, tukakutegemee katika maisha yetu. Tupitishe katika njia iliyo njema. Bariki kila mmoja anayesikia na kutazama, katika jina lako Yesu, amina.